Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana kwa Mange Kimambi.
Yep.
Baada ya Mange Kimambi kuja na video ya zamani sana kwa mwaka 2000 na ngapi hii, kipindi Mbosso anatambulishwa 2019.
Mbosso anatambulishwa 2019, sio 18.
Mimi sikumbuki bwana, ilikuwa 2010 na ngapi hivi.
18.
Sasa hii video bwana inamuonesha Diamond pamoja na Wema Sepetu wakiwa wanakumbatiana kumbatiana pale na nini, unajua zile.
Yep. Yeah.
Alafu Mange Kimambi akaja akasema kwamba hivi hii si ndio ile video jamani ambayo ilimfanya mtu akaenda kumwaga machozi BBC Swahili? Aisee, ndo maana mpaka Manunu huwa anampandisha pressure. Yaani akikumbuka hii video basi anamchukia hadi mbwa wa Wema Sepetu. Anasema ulithiredi hashtag ya Shaboko.
Hili jina litapita hili. Mbona sasa hivi kama atakuwa anatumia hivi maana Ulisredi maana inapita. Na unajua na Mange ana timu yake, ana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo maana yake inasambaa jina.
Comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa anaitwa mrekebishaji amekuja na kusema kwamba jamani, ila walipendezana sana hawa watu.
Okay.
Mange Kimambi akaja akamjibu mrekebishaji kwa kumwambia kwamba hii comment yako shangazi yake Diamond tayari amesha kupiga block.
Huko aliko.
Kwa aliko.
Je, kama hajamfollow manake atampigaje sana, atampigaje block
Huyu hapa anajiita Nei amekuja na kusema kwamba hapa lazima chuki ya milele iwepo. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa anajiita ni Vuruga ni Kivuruga amekuja na kusema kwamba kumbatio moja tu akatuonesha ua leusi ambalo hatukuwahi kuliona kamwe.
maishani mwao?
Huyu hapa anajiita Mrs. Salima Malavu amekuja na kusema kwamba ila hapa Wema bwana alinenepa kweli kweli. Wowowo hilo bwana siku hizi sijui liko wapi bwana.
Haionekani tena. Sasa alipungua.
Huyu hapa anajiita Hiyami amekuja na kusema kwamba kapo pendwa kabisa kuwahi kutokea duniani. Yaani ni kama vile Kanye West pamoja na Kim, ila majini ya kukata kamba yalipita nalo.
Likawa limeishia pale. Da, of course walikuwa wanaongelewa sana.
Wema Sepetu na Diamond.
Wema Sepetu na Diamond, Wema Sepetu na Diamond kwa ni bonge la kapo sana sana sana. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Hivi ipi ambayo ilikiki sana wewe unavyoona kati ya Zari na Wema?
Mimi naweza kusema Wema na Diamond. Zari kidogo.
Awe si ndo mpende Mondi na wewe mpendi Zari.
Hapana, yani nasemea kwa wakati ule, unajua kwa wakati ule sawa, Wema alikuwa na jina, umeona? Alikuwa na jina, afu Diamond jina alilokuwa nalo Wema, Diamond alikuwa hamfikii.
Hana. Afikia.
Alafu amekuja kuwa na kapo, Diamond naye ndo muziki wake watu na vijana wengi wanaopenda. Yaani unaona mtu ngoma yake katoa Mbagala, yeye katoa nini nini, moyo wangu yumo na Wema.
Mpenzi wake nani?
Mpenzi wake na Wema. Sasa iko gani hivi? Matukio mengi nini kwa Wema, ya interview zile unajua Wema kipindi kile ndo Kiingereza ni moto. Ya you know, kama vile nilikuwa nimeenda nikasimama, unajua ile nilikuwa vile na feel, nilikuwa vile shame, mam. Yaani zile yani Wema kiona Diamond yani wameshikana wanasema da safi sana watu wa hii inabamba. Sasa Zari amekuja kuwa na Mondi, mambo yashakuwa burudani. Yaani maana Mondi hana jina. Umeona? Mondi ashakuwa na jina, ashakuwa yani ashakuwa ni yani tuseme kwamba ameshakuwa ni amekaribia kwa msanii Harmonize. Umeona? 2014, sio 2014 ndo ameanza.
Ya, 14.
14, 14, 15 Harmonize huyu hapo. Kwa maana yake Diamond alikuwa ameshakuwa na jina zaidi, ndo Zari akawa ameingia. Sasa ikabamba, lakini ilibamba zaidi kipindi cha Wema na Diamond of course. Kwa ni hatari sana.
Huyu hapa anajiita Imani amekuja kusema kwamba sasa hivi naona ataenda kulilia dunia nzima. Kwa sababu anavyomjua Wema anasubiri ampige tukio lingine na hivyo anashikwa wowowo. Jamani. Hapa wacha tusipasome. Huyu hapa anajiita Aisha Simba amekuja kusema kwamba mwaka huu lazima tumpeleke Israeli. Maana hapa kidogo ni akamalizia matusi kidogo. Kuna huyu hapa anaitwa Tanzania Beauty Cup amekuja kusema kwamba mguu wa Zari ndio vimapaja vyako. Alafu Zari ni mzuri bwana. Ana shepu, ana watoto wengi, alafu bado hachuji. Pia ana pesa, lazima amuonee wivu.
Da. Mguu wa Zari ndio vimapaja vyake. Nani sasa mtu wa posti?
Mange Kimambi.
Mange Kimambi. Hatari sana. Ni mzuri, ana pesa, ana watoto.
Huyu hapa Tanzania Beauty Cup amekuja tena akaendelea kwa kusema kwamba Mange wewe ni ndumila kuwili, maana wewe ndio ulikuwa ukimchamba Wema na mwili wake mpaka dada wa watu akaenda kukata utumbo.
Leo hii unajidai mjanja kwa kutaka kumchafua Zari Boss Lady. Tuachie Zari wetu bwana.
Maisha endelee. Kwamba wewe ndo chanzo cha Wema wewe kwenda kufanya masaji hayo na kukata utumbo.
Drain hapa akaja akasema kwamba sijui anatumia simu gani Zari kujibrandi huo mwili wake. Yaani ukimwona live kajazana. Mimi ni jirani, mimi na jirani ni jirani yangu. Yaani kila siku Tiffah yuko kwangu anacheza.
Wenda, lakini tusicheke ndugu yangu.
Wenda.
Kwa maana yake unajua yeye unakuta kwa naye anafuatilia umbea wa huku, unakuta kwa ni jirani yake. Kwa maana eti kwamba Tiffah anacheza kwangu.
Tiffah yuko kwangu kila siku anacheza.
Kila siku anachezea, anatumia simu gani? Ukimuona ni bonge. Hatari sana. Eti ukimuona kajazia vya hatari, lakini si anatumia simu gani? Hatari.
Huyu hapa akaja akasema kwamba tulimzuia asile kwako. Jamani, huyu Tiffah sijui ako na nini. Anasema mlimpa tambi na maharage, ametusumbua tumbo usiku kucha.
Huyo nini mwanafamilia wa Zari sasa yeye.
Yeye yuko ndani.
Kama yuko ndani kwa Zari kwamba tulimzuia zile kwako. Haya bana jamani.
Huyu hapa anasema kwamba akija kwako utaota siku hiyo. Kwanza hivi watu wakajifikiria nini? Eti Tiffah anacheza kwako kila siku.
Mambo ni burudani sana. Eti mimi ni jirani yangu, Tiffah anacheza ukimuona.
Huyu hapa akaja akasema kwamba da, ana maisha yake, achana naye, fanya yako Mange Kimambi. Unasema kwamba ila walipendezana sana jamani. Kwa sasa kwamba Juma alivyoshangaa hapo nyuma utazani ametoka Chitoholi leo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tumuonee huruma jamani, anapata corona atapata corona huko South Africa. Kwa sasa kwamba these two people are like magic. Huyu hapa anajiita Lavu Labani amekuja kusema kwamba mpumzisheni basi jamani, amekoma.
Hatarudia tena, mwache mtoto wa watu.
Haturudia tena.
Lakini mwendelezo ni ule ule, nakwambia muziki ni ule ule. Tofauti ni style tu, tutabadilisha style lakini ngoma ni ile ile.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani mashati makali ya mitumba yako wapi jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu kwa mitindo tofauti tofauti, njoo kwenye peji yangu. Kwa sasa kwamba hatari kweli kweli, hatumuache akamalizia kwamba hatumuache akamalizia kufunga sita.
Kama manake ile funga hii funga sita inatakiwa asihusike. Wanaendelea kucheza naye.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.